Kitu kingine ambacho kama nilivyosema, nimefanya revolution kubwa sana especially kwa project ambayo alifanya mzee, na alikuwa na jina kubwa sana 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 sana. Na uzuri katika project zake alizokuwa anaifanya alikuwa anatunza kwenye laptop na alikuwa ananifundisha mimi, yeah, kwa sababu mpaka nafika chuo kikuu cha Dar es Salaam alikuwa ananishawishi sana nifanye hivyo vitu. Na baada ya kuonana naye kipindi kile aliparalyze kabla ugonjwa haujamuingia sana, niliyasikia maneno yake, lakini akaniambia hivi, aliniambia kitu kimoja, mimi katika project ambayo ilikuwa inaitwa Sebamasi, project ambayo Sebamasi naifanya si kwa sababu ya kupata pesa, ingawa pesa ambazo nazipata ni katika kugenerate au yani kusaidia uendeshaji wa program, na vile vile hata kama pesa nyingine inayobaki kidogo ikanisaidia vitu vidogo vidogo sana, sio kunitajirisha. Akaniambia kitu ambacho nachojali katika maisha ni kusaidia watu na kuwanyanyua watu vijana. Akaniambia, mwanangu, fanya hii project, umeelewa? Najua mimi nimefanya kiuzee, lakini nimefanya ki professional zaidi. Kwa hiyo katika ile project na mdogo wangu amesomea ualimu pure kabisa, ni mwanafunzi amesomea ualimu na ana ethics zote za ualimu. Nikawa nimeshirikiana naye wakati anaongea hivyo, tulikuwa wote pamoja. Ni mdogo wangu wa kike. Na mimi nimesomea kitu kingine, lakini nimebase katika hayo mambo ya mahesabu ambao mzee alikuwa very professional katika hesabu. Kwa hiyo tukafanya kitu na sio ni tukaranch, yani wazo ambalo alitufundisha mzee, na katika kuranch especially katika hesabu taenda faa kama itatokea taenda faa. Na kitu ambacho nilichogundua, nimeshirikisha professional teachers wametoka katika shule kubwa, siwezi kuzitaja hapa Tanzania, na wametoa ushauri mkubwa sana hapa Tanzania. Na baada ya kutoa ushauri mkubwa na kuona kuscreen, mimi ni mtu fulani wa kuchuja na kushauriana na baadhi ya watu, hiki kinafaa, hiki hakifai, nikagundua kwamba kupata kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kukasaidia kama mzee alichosema, endana na ya wakati huu wa vijana. Kwa hiyo nataka ni launch online, so ni launch na launch online, na right now hata kama nikikupa namba zangu za simu, nauza mitihani online, especially ya hesabu. Akifanya mtoto atafika mbali. Mimi nawaambia Watanzania, usiangalie hela, angalia uwezo wa mtoto. Haimaanishi kwamba nafanya kitu kwa hela kubwa, nataka hata Mtanzania wa chini yule apate. Just imagine, nimeanza tu kwa Watanzania wachache, nilikuwa nafanya 1000 mpaka 2000, 1000 mpaka 2000, lakini almost kama 1500 for each paper, ambayo each paper imejaa maarifa mengi, walimu wengi, walimu wa mashule makubwa wamechangia mawazo yao. Lakini kwa mtoto wa kimaskini 1500 anaweza kushindwa kutoa 1500. Kwa hiyo 1500 nilichokuwa naifanya na yani issue ni kwamba hizo paper na kutumia online kwenye WhatsApp, ina maana, umeelewa? Au kwenye email, umeelewa? Hizo 1500 unapokuambia kwa mtoto wa chini, nimeangalia Mtanzania wa chini, kwa sababu lengo sio kwamba tuangalie watoto ambao international. Na mimi mzee wangu ile project aliyofanya alifanya Azania, watu walipata asilimia zaidi ya 50% A ya hesabu, na kipindi hiko hakuna mitandao kama sasa hivi, hakuna nini, lakini mzee alikuwa anawasaidia wanapata A.
Kwa kifupi elimu ilikuwa ngumu sana.
Ilikuwa ngumu kipindi kile, hakuna mitandao, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kumfanya hata mtoto sasa hivi aka access kwenye mitandao nini. Umeona? Sasa nikaamua kuchanganya. Umeelewa? Umeelewa?
Kwa hiyo nikaamua kuchanganya, ni kumix hivyo vitu ili tupate product kama mzee alivyowatoa mawaziri, alivyotoa wabunge. Sio, umeelewa? Mimi nimetaja jina la mzee, wengi mashahidi watakuwa wanaelewa. Mzee wangu anaitwa Lindugani Aramilile, kafundisha wabunge, mawaziri, mainjinia, wengine wako Vodacom, wengine wako Airtel, wengine wako wapi, wengine wakuu wa vyama vya kisiasa, wengine wa yani hivyo, yani kila engo kagusa. Kwa hiyo issue ni kwamba nimeongea yani hivyo kwa sababu ya ushahidi, umeona? Yaani issue ni kwamba tunataka tuwasaidie Watanzania ambao elimu imekuwa changamoto kwao. Sawa?
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo itakuwa ni itafanyika kwa njia ya online peke yake.
Yeah, online. Kama mtu ambaye anaweza kanisikiliza hapa, anitafute kwa namba. Ukinipigia naweza nikawa busy sana. Ila unitafute kwenye namba ya WhatsApp. Hiyo namba ya WhatsApp ni 0689609951. Narudia tena 068960 60, ina maana 60 9951.
Sawa sawa.
Yaani sifuri kwa WhatsApp 0689609951.
Kwa WhatsApp.
Kwa hiyo ukinitafuta pale na watu wangu nimewaweka, unaweza kachati na wewe na wakakupa feedback nzuri, na hiyo mtihani ukaipata. Mtihani mmoja ni 1500. Hiyo mitihani inapotolewa, unaelewa? Sitoi na majibu, umeelewa? Natoa mtihani kama mtihani, ili unapompima mtoto wako hiyo suggestion ya baadaye majibu.
Yeah.
Nikwambie kitu kimoja, ukitoa mtihani na majibu, sio kwamba majibu sina. Watoto wana, yani watoto wajanja, watoto wa siku hizi, anafanya mtihani anaangalia, afu anamdanganya mzazi wake. Kwa hiyo kitu nimeona kwamba sio nzuri.
Kwa majibu unakuwa unaweza kumpatia mzazi ama inakuwa?
Yaani majibu ni yani maelewano baada ya yule mtoto kufanya.
Ah, okay.
Umeelewa? Kwa sababu majibu huwezi kumtajia tu majibu mtu, lazima umwambie kwamba wewe umefanyaje na umepataje. Is another issue, ni package nyingine hiyo ambayo mimi na mzazi tunaweza tukaelewana.
Ah, okay.
Lakini ukisema kwamba umpe mtu mtihani na majibu, umsaidii. Na hicho ndio kitu ambacho mzee wangu alinifundisha na kimewasaidia watu wengi, na watu wengi wamefanyaje? Hatutaki watu wachiti, wanafunzi wachiti, wafanye cheating. Tunataka wanafunzi tupate ile real, real IQ yao katika kuprovide, yani kufanya kile kitu ambacho kinachofanyika ya.
Nataka. Okay. Sawa, mi najua tumeweza kuzungumza mambo mengi sana. Lakini pia kuna mambo mengi na kwa wakati mwingine ili kuweza kujua.
Lakini kitu kingine, mimi mbali na project ya mzee, mimi nishaikuwa manager wa wasanii. Unaelewa? Kwa watu wasiofahamu, mimi nishaikuwa manager wa wasanii wakubwa tu na nimewasaidia watu.
Wasanii.
Yaani in short ni kwamba katika familia yetu ni watu wa kusaidia watu, umeona? Kwa hiyo hata kama nafanya hivyo vitu watu wasishangae kwamba nikawa katika issue jambo fulani, kwa sababu it's not, I'm not committed about that.
Jambo fulani. Okay. Sawa sawa. Basi sawa. Na ndio maana nikasema next time tukipata muda mwingine tutakuja kuzungumza hayo.
Okay, sawa.
Kwa maana hiyo basi mfuatiliaji wa King Pro TV, kama ambavyo umeweza kusikiliza vizuri mzee wetu William ameweza kuzungumza mambo mengi katika upande wa masuala mazima ya elimu, lakini pia amekuja kuhusia na swala zima la mchakato ambao anauandaa ama tayari upo katika asilimia kubwa kuweza kumalizika katika upande wa masuala ya mitihani kwa wanafunzi. Basi ni fursa kwako wewe mwanafunzi ambaye unatamani kuwa ni miongoni mwa wale ambao wanafunzi wazuri katika upande wa somo la mathematics, kwa ni vyema zaidi ukamcheki kwa namba zake za simu ambazo anaweza kuzitaja, na itakuwa vizuri kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo utakwenda kuvipata katika maendeleo ya elimu yako. Basi mimi sina la ziada, lolote cha kumalizia?
Yeah, lolote la kumalizia ni kwamba Naweza nikasema kitu kimoja, tunahitaji kuendeleza elimu yetu wa Tanzania. Na nilichogundua kuja kugundua, kwa mfano kama ni kile ambacho nasoma University of Dar es Salaam, ada yangu mimi ilikuwa ni 1,500,000, na nimetoa 1,500,000 kwa sababu gani? University of Dar es Salaam wanauza service, lakini wanahitaji wafanye mchakato waboreshe elimu ili iendane na kasi ya kidunia, sababu haiwezekani nchi kama China wote ni wanadamu, wanatuletea technology ambazo hizo technology kuna watu wetu wengi wanaziweza na wanazifanya na tunawadharau, tunaona kwamba wao hawafai.
Sawa sawa.
Nikwambie kitu kimoja, pale katika University of Dar es Salaam kitengo maybe cha UDBS kimeanzishwa kitengo cha Wachina. Wachina wanaiba mawazo ya Watanzania, wao wanachakata, mwisho siku wanafanyia kazi, tunaonekana sisi tunatumikia. So iko kitu naomba kiangaliwe sana, kwa maana ya kwamba sio kwamba hatuna taifa ambalo lina maboga, tuna taifa ambalo lina watu wenye akili sana, na watu wenye akili wanadharauliwa kwa sababu hawana nafasi na hawana power katika nchi yetu. Kwa hiyo naomba viongozi wetu mliangalie hilo swala kwa ukubwa sana, kwa sababu kuna watu ni majinius ila wako mtaani wanafanya vitu ambavyo hawajatumwa na Mungu wafanye. Tunahitaji kupata watu ambao wana mawazo makubwa na wametumwa na Mungu atumikie yale mawazo yao. Kwa hiyo mnavyofanya ni kwamba mnadhulumu nafasi zao, na hili swala sio kwamba mlaumu Mheshimiwa Rais, hapana. Mheshimiwa Rais yuko right, ila yeye kila kitu anaelekeza watu wafanye, ila kupitia watu wa chini wana abuse, na ndio maana unakuta hata viongozi wa serikali wanafungwa, wanashtakiwa, TAKUKURU wanachukulia hatua. Kwa sababu gani? Kwa sababu swala sio Mheshimiwa Rais, swala ni kwamba kuna watu ambao wanafanya kinyume na Mheshimiwa Rais anavyotaka. Kwa tunaomba wale watu ambao wamepewa dhamana na Mheshimiwa Rais, wamepewa dhamana kupitia viongozi wengine, kupitia kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, watekeleze wajibu wao kama inavyotakiwa, ili nchi yetu iweze kusonga mbele na ili iweze kuwa na kuvumbua vipaji na hata Mtanzania wa chini na maskini aweze kupata nafasi na kuwasaidia wale watu ambao wanatakiwa wasaidiwe.
Sawa sawa. Shukrani sana. Asante pia kwa muda wako.
Sawa, asante.
Tutarejea hapa kwa siku nyingine tutazungumza.
Poa, asante sana.